ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, alqabru yudhakiru bil akhirah, kaburi lina sifa ya kumkumbusha mtu akhira. Wayuzahidu bidunya, na kaburi lina sifa ya kukufanya wewe uusahau ulimwengu, dunia uiweke nyuma ya mgongo. Yudhakiruna bimasirina wa maalina, vile vile kaburi linatukumbusha ni sehemu gani tutakwenda baada ya uhai wetu na ni sehemu gani tutakwenda kuishi baada ya kufa kwetu. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadithi. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewazuieni na kuwakatazeni msiyatembelee makaburi. Ala, jueni na kutanabahi, fazuruha, yatembeleeni kwa sasa, yazuruni hayo makaburi. Kwa nini Mtume anatupa amri tuyatembelee makaburi na kuyazuru makaburi? Akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innaha turiqu alqalba, hakika ya hayo makaburi yanakuwa ni sababu na chanzo cha moyo wa Muislamu kulainika. Unapoona moyo wako umekuwa mgumu, wewe ndiyo dhalim, wewe ndiyo mwizi, wewe ndio mlaji riba, wewe ndiyo mzinifu, ina maana ya kwamba umelisahau kaburi. Hata kama mfano hajakufa mtu, nenda ukatembelee kwenye makaburi ya Waislamu au pia yasiyokuwa Waislamu, uende ukayaangalia yale makaburi ya kwamba dhulma yangu ninayofanya, wizi wangu ninaofanya, zinaa yangu ninayoifanya, matokeo mwisho wake ni hapa nitakuja kulazwa. Huenda ikawa chanzo na sababu moyo wako ukaweza kulainika, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo anasema hiyo ni hikma ya kwenda kuyatembelea makaburi. Watudmiu laina, lakini pia unapokwenda kuyatembelea makaburi itakuwa ni sababu na chanzo machozi yako kububujika na kutoka. Watudhakiru lakhirata, vile vile makaburi yanawakumbusheni akhira au siku ya mwisho. Wala taqulu hujra, Mtume anasema na wala msiseme maneno machafu, wala msiseme maneno mabaya wakati mmekwenda kuyatembelea makaburi hayo. Hadithi hii, wapenzi katika imani, imepokelewa na Al-Hakim kwa nambari 532. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4584. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, alqabru yudhakiru ahla al-ghafla, kaburi linawakumbusha wale walioghafilika na dunia, wale waliojisahau na dunia. Ahla al-ightirari bidunya, watu waliodanganyika na dunia, watu waliodanganyika na starehe za ulimwengu. Ayuha almughtaru bidunya, ewe ambaye kwamba umeghurika na dunia, ewe ambaye kwamba umedanganyika na dunia. Halla zurta alqubura yauma, je, ushawahi kuyatembelea yale makaburi siku moja? Fa'tabarta biman ghuyiba indaka min ahlik, vile vile ukaweza kukumbuka kutokamana na wale waliotoweka katika watu wa familia yako, ukakumbuka ya kwamba hapa tulimzika fulani, hapa tukamzika ndugu yangu fulani. Fi batini al-ardi, kwamba wako ndani ya tumbo la ardhi. Mimman gharratuhu dunya qablaka, hawa ambao uliowaona wako makaburini ni watu ambao walidanganyika na dunia kabla yako wewe. Ushawahi kuyatembelea makaburi ukaenda kuipata hikma kama hiyo? Akhi karim, ndugu yangu mtukufu, i'lam, jua, idha hamalta aljanazata ila alqabri, pindi unapolibeba lile jeneza na kuelekea makaburini, wa'tarif nafsak, wa'tarif nafsak, ijuze nafsi yako, itambulishe nafsi yako, Ghadan tuhmalu, kesho wewe ndio utakwenda kubeba. Unabeba mwenzako unampeleka makaburini, unamchukua mwenzako unakwenda kumzika. Ifahamishe nafsi yako, ijuze nafsi yako ya kwamba ghadan, kesho na wewe mbebaji, tuhmalu, utabebwa wakati kama huu. Ni wakati gani? Ni wakati pale umekufa. Ulikuwa una uwezo wa kuoga mwenyewe, leo unaoshwa. Ulikuwa una uwezo wa kuvaa nguo mwenyewe, leo unavishwa sanda. Ulikuwa na uwezo wa kuchagua leo nivae nguo hii, leo unavishwa vazi ambalo kwamba halina tofauti na fukara, halina tofauti na tajiri. Sote tunakuwa ni hali moja, tunapelekwa sehemu yenye kutisha. Ulikuwa na uwezo wa kubadilisha vitanda mbalimbali, magodoro mbalimbali. Ubavu wangu naumia mbavu zangu, wacha leo nikanunue godoro, nasikia kuna godoro limetoka liko hivi. Leo unapelekwa ndugu yangu katika imani, hauna uwezo wa kuchagua, unakwenda kulazwa katika ardhi. Wapenzi katika imani, Qala Ka'b ibn Zuhair, amesema sahaba huyu Ka'b ibn Zuhair, kullu bini untha wa in tala salamatu, kila anayezaliwa hata akaishi maisha marefu kiasi gani, yauman, ipo siku moja, ala alatin hadbaa mahmulu, juu ya kifaa cha mbao atabebwa. Lengo ni nini? Ni kwenda kuhifadhiwa na kwenda kustiriwa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.